Taifa, watazamaji na sisi tunapokea moyo mpya rasmi sasa, ambao unakubali kulima na kutunza, na sekta zingine zote zinafuata. Sema: Mungu Baba, asubuhi ya leo tunalibariki jina lako kwa ajili ya kutufutia moyo wa zamani ambao ilikuwa haiwezekani kwa namna yoyote kuulinda kwa sababu ya msitu ambao ulikuwa na majoka na machatu na makorongo na mamba magumu na wanyama wakali. Kuanzia sasa hivi moyo huo ambao ulikuwa na mapito magumu na ukataa, hata mimi kuanzia sasa hivi tunaleta taifa lote mahali hapa, mikoa yote na wote ambao wanatutazama, tunawaleta mahali hapa, tunawashirikisha sasa hivi moyo mpya, na wao kabla ya moyo mpya wakatae moyo wa zamani. Leo hii ule moyo wenye mapito tunaukataa kwa damu yako. Leo hii ule moyo wenye uovu, uasi, wenye dhambi, wenye ukafiri, wenye ukaidi na vinyago tunaukataa kwa damu ya Mungu mwenyewe. Ule moyo ambao unaoga, wasiwasi na mashaka na hofu, moyo ambao unakimbilia dhuluma, moyo ambao unakimbilia rushwa na ufisadi, tunaukataa asubuhi ya leo. Moyo ambao una umaskini, moyo ambao ulikuwa umejaa uzembe, moyo ambao ulikuwa na magonjwa na maradhi na ujinga, leo tunaukataa ndani ya kanisa, ndani ya taifa, ndani ya mataifa yote kwa damu ya Mungu mwenyewe. Asubuhi ya leo tunapokea moyo wa uhodari na ushujaa kama neno linavyosema katika Yoshua 1:5-9. Zaidi ya hapo tunapokea moyo ambao haujawahi kuonekana. Leo hii ule moyo ambao na akili ya Mungu mwenyewe ambaye amekuja juu ya nchi, huo ndio ambao tunaupokea. Moyo wenye utendaji wa Mungu Baba tunaupokea asubuhi ya leo. Moyo wenye ushuhuda, moyo wenye utimilifu, moyo wenye ukamilifu wa Mungu Baba, moyo wenye kicheko, moyo wenye shangwe ya Mungu Baba, moyo wenye uhalisia na udhihirisho wa Mungu Baba tunaupokea asubuhi ya leo. Moyo ambao haushindwi, moyo usioishia njiani, moyo usiokamatwa na mambo mabaya tunaupokea asubuhi ya leo ndani ya kanisa na ndani ya taifa. Leo hii moyo ambao hauzingwi na mambo mabaya leo tunaupokea kwa damu ya Mungu mwenyewe. Moyo wenye utayari mpya, moyo wenye utendaji mpya, moyo wenye macho mapya, moyo wenye tumbo jipya, moyo wenye kifua, ufahamu, masikio na ulimi mpya, moyo wenye kibofu kipya na kiuno kipya tunaupokea. Moyo wenye bidii mpya na juhudi mpya, moyo wenye mtazamo mpya wa Mungu mwenyewe asubuhi ya leo tunaupokea ndani ya kanisa, ndani ya taifa. Sekta zote zinapokea moyo mpya wa kasi ya kutenda kazi. Asubuhi ya leo tunakushangilia kwa ajili ya yote umetenda Bwana.
Shika tenda neno kubwa kubwa. Baba mpaka mafuta. Nilikuwa naomba nikijua kwanza ule wimbo wa amani unanifurahisha sana, naupenda sana.
Okay.
Baada ya kusema mtanipigia kidogo, tuimbe kwa pamoja wakati naenda kukaa.
Sawa. Sawa.
Waumini wa SUA, mimi naitwa Mtemi Saidi Msaka. Mimi ni muumini wa Kiislamu. Watu wengi watakuwa wanashangaa, ndio maana hata leo kabla sijasema neno baba, watu mnaokuja kumsikiliza baba ambaye mmepata bahati ya kukaa karibu na baba, Maelezo yake kwa wale waliokwenda shule kitafiti. Baba anachokisema ni wa kumsikiliza kwa makini mno. Anasema mumsikilize hotuba zake kitafiti. Hapa mwishoni amesherehesha kuhusu Isaka na Ismaili, baada ya kuonekana matabaka na kuanza kutokea sasa, na watu hawataki katika kuamini Mungu mmoja. Hapo ndio shida inatokea. Lakini kwa kweli Mungu ni huyu. Mungu ni mmoja, alituma watu wake kufikisha ujumbe. Mungu hakuweza kumwekea kila mtu kalama ya kuwa anaweza kufikisha ujumbe kwa watu. Akatafuta watu wake kutuma ujumbe, lakini yeye akiwa ni huyu, na sote ni watoto wake. Baba, mimi nikushukuru kwa siku ya leo kufika hapa na kuona hali ilivyo, na namshukuru Mungu kwa kuniwezesha kufika salama, na mpaka leo naendelea kuishi salama. Sijabadilikiwa na afya yangu, na kimoyo nimezidi kupambanukiwa.
Sawa.
Wanasema wasikilize watu wengi ujue, usiposikiliza hutajua, ukishajua utajua jinsi ya kutenda. Lakini pia baba amesema hapa mambo mengi, rushwa, ufisadi umekatazwa toka huko. Waliofikisha pabaya ni watu wote ambao walidanganywa kwa rushwa, walidanganywa na wanawake, wengine tumeona wamedanganywa na nyoka, wakachupia kubaya, wametuletea madhila haya. Sasa ule moyo wa zamani hamna neno. Nasema ina maana kama uligombana jana, huo ni moyo wa zamani. Lakini vile vile baba akafundisha hapa, mafundisho yake haya, vitabu vyote vinasema hivi: unapokuwa mtu wa hila, kupandikiza chuki kwenye jamii, kwenye familia au ngazi yoyote ya watu wowote, basi wewe ni sehemu ya laana ya Mungu, na hapo utakuwa unapambana na Mungu Baba. Unajua hayupo yoyote aliyefaulu aliyepambana na Mungu. Hayupo yoyote aliyepata ufalme kwa kupambana na Mungu. Ila wale wote waliotaka kufanya kupambana na Mungu, wakina Farao na wengine wengi, walidhalilika na walikufa vibaya. Bahari, ardhi zilimkataa. Mpaka leo imekuwa maonyesho kule Misri. Ameanikwa hivyo mpaka siku Mungu ataposema baba. Hizo ndio nguvu za Mungu Baba aliyesemwa na Baba Mpaka Mafuta. Hakuna neno. Baada ya kusema haya, niseme Mungu awabariki sana, awaondolee nyoyo zote mbaya, awaondolee nyoyo, awape moyo za kuipenda nchi yenu, awape moyo ya kufuata mafundisho mema ya Baba na mengine mengi Baba ya ziada, atupe nguvu za kufanya kazi. Nakwambieni leo hii kuna neno hapa Baba. Toka jana nilisikiza hotuba ya Baba ilikuwa kwenye gari, ile hotuba ya jana, nikasema Baba, ukitembea leo nchi nzima Waliokuja pale walikuta ndio unapoishi pale pale. Kila mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi kuanzia, au mtu mwenye uwezo wa kufanya kazi na kujitegemea, mwaka huu anaenda shamba. Unaposema kwenda shamba unasababisha viwanda vifanye kazi. Baba amesema. Unaposema uende shamba unasababisha kuondoa njaa. Baba amesema. Utasababisha familia iwe na amani. Ukishapata amani unapata utulivu. Ukipata utulivu unafanya kila kitu kwa standard. Ndugu zangu, naomba niishie hapa. Naombeni sana mniombee dua. Baba amesema unalipa TV.
Kabisa.
Shika neno. Nitaiweka pale. Watakuwa wanaona. Na leo nataka ushuhuda mmoja. Kuna mtu anaitwa Eli. Eli ni muumini wa hapa. Ni mfanyakazi wa Wizara ya Afya. Juzi alikuwepo Nguruka.
Okay.
Eli alienda kwenye ile jengo wodi mlojenga pale.
Word. Okay.
Eli alitumwa kutafuta tafiti mbalimbali. Anasema mke wake alikwenda pale. Mazingira aliyokuta Eli alisema atakwambia baba, na baba utajua kwa kumfikishia.
Sawa. Sawa.
Lakini nachotaka niwaambie ndugu zangu, kuna mchungaji mmoja, huu ndio ushuhuda nitakusema. Yule dokta wa kituo cha afya Nguruka, Stafford Champion.
Sawa.
Hivi ninavyosema leo, kama ulivyosema, na kweli kuna ugeni kwake. Baadhi ya wachungaji na viongozi wa dini walikuwa wanaangalia hotuba live. Shika neno. Na wao walikwenda kukutazama kitafiti. Kwa sababu muumini mwenye nguvu ameshafanya tafiti.